Nawe akikuwa faithful kwako. Ni sababu after hiyo ibada hapa hii kanisa, sababu nitaombea watu, nitaombea watu sana. Na mimi najua kwamba Mungu atapeana chochote kinahitajika. Na Mungu hahitaji kupewa muda mrefu ndio apeane kitu. Ama gani? Naona kayo tuhoyaga. Ageukira rusha kuhete ngiri anaweza amua kesho na akubariki sana. Si nimemuita apeane. He will give. Now the time he will give, nawe uwe mwaminifu. Haleluya. Ndio ukatwe, angalia. Ukatiwe mambo ingine. Angalia hiyo minyororo ya kwenu yenye inasemaga hamwezi enda mahali. Sasa hii kwetu sijaiona mtu kwa TV ama kwa mitandao, lakini mimi naonekana wa leo. Na ninaenda mbali kuliko hapo naonekana. There is God in heaven. Ambaye ni muweza wa yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uliza your neighbor, kwenu mko namna gani? Ulitokea boma ya aina gani wewe? Angalia unataka kuacha mzee. Ndio sababu tunasemaga msiache wazee. Wale wa mama wanaachaga wazee sababu ya mashida. Wananichukia. Nasikiaga vibaya sana baba. Unakuta mama amesema hiyo boma siwezi. Nimefika mwisho. Hata chakula kununua hawezi. Gani? Unasababu ya mtu alafu unabeba watoto wake unatoroka nao kuwalea bado. Unajua hasa wakikua tuachage watoto. Mama maachage anatembeaga na watoto hata kama ni wangapi anaenda na wao. Penda mzee, penda watoto na batulize Mungu. Kulienda namna gani maisha ya mzee ikakaa namna hii iko. Mungu atakapokuuliza mwambie, Jehova, kenye nahitaji ni kondoo ndio sina. He will provide. After providing, hata huduma utaipenda. Ama hamjui huduma huwezi ipenda ukiwa na shida. Shida ya muda mrefu. We, mahali Mungu anahitaji kuja, akose kuja, alafu mpende, huwezi mpenda. Kwa sababu unaona watu wengi wanapokosa kuuliza Mungu swali, kuomba obirigo na waulize Mungu nifanye nini, wanapokosa kuomba, wanakaa hivyo, wanakaa hivyo, finally they lose hope na wanaachaga hata Mungu anarudi kwa shetani. Sababu ya kukosa kuuliza Mungu swali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama ukijua hivyo, kuna kitu inafaa kukatiwa watoto wako, boma yako, mambo kama, na nimekuambia maibada haishagi, maibada haisha. Ibrahimu alipeana hizo mambo yote ya kuuliza maswali, na pia ndio mambo itimie, aliitishwa his only son na akampeana kwa kuwa kuzuri. Simama juu mahali uko na utabarikiwa. Simama juu mahali uko na utabarikiwa. Haleluya. Na utatendewa mambo mema na Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka usichoke siku ya leo ambao umekuja. Nimeona wengine wameingia, Mungu awabariki sana. Atendee mambo mema. Mimi nataka within about kitu 15 minutes. 15 minutes. Najua umezoea kuombewa, ni vizuri kuombea, lakini nataka ujue ya kwamba unahitaji kondoo wa mhitaji na wa mhitaji. Ndio mambo mengine itimie maisha, na vitu vyote ni Mungu hupeana. Na anapopeana Mungu huwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio masadaka yale ambao unasikianga mtu anacheza cheza na wewe pale, anacheza cheza na maisha yako, unakuta umeinua maibada, Mungu akashughulikia adui zako na akakuondolea. Na Mungu kaonekana. Kwa hivyo nataka tuombe, kila mtu aende mbele ya Mwenyezi Mungu na mahitaji yako yote umjulishe. Mwambie Mungu, mimi nahitaji hiki na hiki. Angalia venye umesema kupitia mchungaji, tunahitaji kondoo, tunahitaji mang'ombe, tunahitaji hiki na hiki, tunahitaji kujinunulia maibada Bwana, na hii haitawezekana bila maibada. Naomba unifungulie milango. Kuna Mungu hufungua milango na ndizo zake. Na anapofungua utaona utukufu wake, kazi yako itakuwa mzuri. Na ongea hivyo sababu mimi nimeikuwa na welding, na mahali niliweka welding sikuihamisha pale miaka yote, miaka yote iliishi pale. Why? Ndio niiweke. Kuna mama alinikutaga na akaniambia, mchungaji, umeomba sana na umekuwa ukiomba mahali kwa kuweka workshop. Mungu alinionyesha uweke mahali furaha after my ibada na maombi, na nikaweka pale na Mungu akaja na akawa mwema. There is a position God has provided. Kuna position Mungu amekuwekea. Bora ni kuomba, bora ni kujiachilia, fungue dirisha zake, milango yake. Sababu ni mwaminifu kwa hii kanisa. Tumeona akitenda mambo mema. Hata yeye atatenda kwako, kwa watoto wako na kwa jamii yako, na mambo itakuwa mazuri. Enda mbele ya Mungu, nimekupa ruhusa. Jiuliza Mungu venye unataka. Tafadhali mujulishe. Tunaelekea next week. Leo ni Thursday, we are heading next week. Na nimekuambia hiyo ibada ni ya hapa Sunday tarehe 23. Na najua ya kwamba there is provider who is called God. And he can provide a goat for you. He can provide a knife for you. He can provide whatever we require in our life so far as we keep faith in God. Tell God something. Tell God something, my friend. Now, after telling him something, he will do good, and all in all, things will remain to be better and better and better. Ramba shaka. Tell God something. Tell God something. Ramba shaka babu. Rima shikari baburia.
Yesha karabagundu. Rima shakaraba shakarababu. Risha karababuria. Ribesheketiriba. Risha katarabazukurubuzi karababu. Rabasha karababu. He said to him, bring me a heifer, 3 years old, and a female goat, 3 years old, and a lamb, 3 years old. There's God who can give a lamb. There's God who can give a heifer. There's God who can give a whatever is in our life. There's God who can give a pigeon. There's God who can give a turtle dove. There's God who can give everything. A heifer, a female goat, and a lamb. There's God who can provide all of that. Tell God to have it in your life. Tell God to release it in your life. Mwambie Mungu ateremshe a heifer, a ram. Tell God that way. Mwambie Mungu ateremshe kondoo, ateremshe hiyo, ateremshe hiyo, ateremshe hiyo ng'ombe, ateremshe hiyo maishani, upate moja wapo maishani mwako, uweze kumwinulia mbele ya Jehova. Haswa kondoo ipatikane kwako, mbuzi ipatikane, haswa ng'ombe ipatikane pia. Ni sababu ni Mungu mwaminifu. Tuliinua kondoo hapa kanisani, haswa mikononi mwako kama mchungaji Njoroge, na nimeona Mungu akitenda mambo mema na Mungu akitenda mambo ambayo ni ya ajabu. Kutoka siku ya leo mwambie Jehova wahitaji kumuona. Rima shakara babu, rima ganda, rima gande, rima gando, rima curation tiri bazaka, rima zokara bazaka babu, hori vaiganda, hori raigondo, hori bashakara baburia, rima shikari babozaya, rima curation tiri bazaya, rima zakara bagandere bagando, rima shikara bagandere magando, hori bazakara bagando, hori mashakara bagando. Wewe ni Mungu mweza wa yote. Unauliza kwa mashauri na yazima na wanga unarudisha. Ibrahimu hakuuliza Jehova Jire, atajua namna gani Bwana mambo anamwambia itatimia, hati na itakuwa ni ya ukweli. Ukamwambia kupe hiyo, kakwambia kupe dume, akupe kondoo, hori baganda, mambo kama hayo Jehova, na ukaanza kumwabiria na pale Mwanzo 10 Mwanzo 22 Jehova Jire, ukamwambia Ibrahimu ni wakati Jehova wa kupeana mwana wa pekee, ndio mambo mema na mazuri timie. Oh my Lord, jioni ya leo umetusanya Bwana, oh sababu umetuabiria mambo mengi, umetutabiria Jehova Jire, lakini kuna maswali ambayo watu wanajiuliza. Angalia mbele yetu kuna ibada ambayo inatungojea Sunday. Wakati wa revival Jehova, tarehe 23 Mwokozi, mwezi wa 4 2023, hori baganda, hori baganda, tupe makondoo. Oh my God, oh my God, oh my God, oh Redeemer, oh my Father Jehovah, wewe unaweza yote. Hori baganda, hori baganda, hori baganda, hori baganda, hori baganda. Oh, give your people a heifer. Let them have a heifer. Let them have a female goat, my God. And a 3 years old ram. Oh my God, you are the owner of the rams. You are the owner of the heifer. You are the owner of the goat. Oh my God, release them in your people's life, in your people's family. Oh, they require to ask question, Jehovah. They require to come before you with that honor. Oh, do them good, my Lord. Do them good in their life. Release whatever they require. As Ibrahim was in the mountain, the knife was up, my Lord. And you sent an angel, and you told Abraham not to touch at all his child. And you told Abraham, there is a goat, there is a ram. Oh, there is a sacrifice there. You told him to take that lamb and to offer sacrifice before you, the Lord. Holy Gondo, Holy Gondo, Jehovah, Shetani atavuka watu tena na minyororo ya kikwao na minyororo ya kiboma, ya umaskini, ya laana, ya mauzito, ya maroho. Oh my God, Shetani atavuka watu tena, hatavuka manabii tena, hatavuka evangelist tena, hatavuka masavanti tena, Hatavuka wachungaji tena. Wewe Shetani, kuna Mungu mwenye kila kitu na utatuficha tena. Wewe Shetani, tunajua ukweli, ukweli utatuseti free maishani. Bariki watu wako Jehova. Oh, tubariki tuinue. We ask for a haiva, we ask for a rama. Urabaganda, Uribaganda. We ask for a goat, my Lord. We ask for a goat. Heri baganda. Harabaganda. Harabaganda, female goat, my Lord. Horibaganda, ask for it, my friend. Time is coming. Time is coming. Masaa inakuja na muda unakuja. Wa kuambia mashida kwa heri, wa kuambia minyororo kwa heri, wa kuambia minyororo kwa heri. Umeishi kwa generation mbaya, ulitokea kwa generation mbaya. Oh my Lord, Hori baganda, Hori bakio, Hori baganda. Hawa watu wa kanisa Jehova, Jehova na wajua na waelewa. Hori baganda, Hori bakio, Hori bazaka. Wengine wanabidi watoe mbuzi, wengine haiva, wengine kondoo. Haji ya maswali wamekuwa wakijiuliza maishani mwao na ndani ya baba zao mairona anapokazidi kuonekana. Harabaganda, harabaganda, lazima akatwe vitovu, lazima akatwe vitovu. Ribaganda, wengine wanaitisha pesa kanisani, wanaogopa Jehova. Oh, sababu wakati mwingine hawana, wanashindwa wafanye nini, na sio kupenda kwao. Ni kweli walizaliwa ndani ya hizo boma, ndani ya hiyo maisha walijikuta ndani yake, hawakazaliwa katika shida, wakazaliwa wengine katika laana na katika mauzito. Wakati umefika mairora, uonekane ndani ya maisha yao, uonekane ndani ya boma zao, uonekane ndani ya hizo familia, ndani ya biashara zao, sababu wewe ni Mungu. Hii kanisa inahitaji kujengwa ya ghorofa, inahitaji kujengwa ya ghorofa. Tunahitaji madege ya kwenda safari zako, tunahitaji mambo mengi Jehova. Oh my Lord, tembea. Oh my Father, tembea. Hizi upo kokoni Bwana. This koni Jehovah. Some of them Jehovah Jireh, they have to be cut, my Lord. Lazima waende gharama, lazima watafute chumvi, lazima watafute maji na mafuta. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh Jehovah Redeemer. Oh Mama Saragonda. Harabaganda. Wengine umewatabiria mambo mengi, wengine wamehudumu muda mrefu, lakini sio lazima isikuwe ni uso wagena. Haifai kuwa kawaida tena, haifai kuwa kawaida, haifai kuwa kawaida tena. Ha, you are Jehovah. Ha, you are Jehovah. Ribaganda rabaganda. Rima shikotorobozika. Rima shakatarabaganda. Jehova, nakabidhi vibe mikononi mwako. Nakabidhi vibe mikononi mwako Bwana. Kuanzia tarehe 19 next week Bwana, hadi 23 mwako, hadi 23 Mwokozi. Naomba ukaonekane. Rabaganda rabaganda. Tuko 2023 Bwana. Angalia tarehe 23 kwa sababu kubwa mbele yako. Harabaganda. Hiribashakarabaganda. Rima curation tiri baganda. Rima shakarabagande. Riba Q Master Jehovah. Relation tiri bazuka. Rirai ganda. Rirai Q. Master Jehovah. Master Ridi. Master Ribai. Master Kindi. Rima zuka rabazaya. Hewawiza. Amba wawiza. Amba wawiza Mwokozi. Aweza mambo yote. Mwamini huwaweza, aweza, aweza, amba wawiza Mwokozi. Aweza mambo yote. Ewe mwamini, huwainua, wainua, wainua, wainua Mwokozi. Wainua watu wako, ewe mwamini, Ponya, waponya, iwaponya, iwaponya Mwokozi, aponya magonjwa yote, mwamini, waponya, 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 iwaponya Mwokozi, aponya magonjwa yote, iwafungua, wafungua, wafungua, wafungua Mwokozi, wafungua watu wako, ewe mwamini, waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, ewe mwamini, waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, ewe mwamini, wainua, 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 wainua Mwokozi, wainua watu wako, ewe mwamini, watosha, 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 watosha Mwokozi. Ewe mwamini, watosha, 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 watosha Mwokozi, watosha mambo yote. Hii ni Wakorintho wa kwanza, tukienda kumalizia na Wakorintho wa kwanza hii 7:20 inasema hivi. Na hii ni maneno ambao ni mazito, lakini ni vizuri tuwasome. Ni ya Jehova na ni yetu na imeandikwa tuyasome, hiyo inatutia nguvu, lakini kwingine tunajielewa na tunajihadhari. Inasema kitabu ya Wakorintho wa kwanza 7:20 inasema hivi: kila mtu na akae katika hali ile ile ambao alikuwa nayo alipoitwa. Mnaelewa hiyo mambo, watu wa Mungu? Ati imagine, na hapa nataka muone uchungu ulio hapa. Kuitwa ni kama kuitwa, sio kuitwa na hiyo sauti unafikiria. Kuitwa ni wakati neno la Mungu lilihubiriwa, ukalisikia, likakuita, ukaenda karibu na mchungaji fulani, ukapiga magoti, ukaamua kuokoka, ukaitika mwito wa Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Maana inasema venye uliitwa, ukaitwa na Mungu, ukaja kwake. Anasema hapo 20 ya kwamba sikiliza, kila mtu na akae katika hali ile ile ambao aliitwa nayo, ambao alikuwa nayo alipoitwa. Kwa hivyo listen here. Ndio muone maibada ni mema na kujielewa na kusoma Biblia ni kuzuri na kuwa ndani ya Roho. Hapa Mungu anasema kuna uwezekano wa mtu aokoke aje kwa Jehova na asemage Yesu ni Bwana, lakini Mungu asipoitwa na watu wasipokuwa wanaitana jibiguni, hekima ipatikane kama yenye Mungu anatupa hapa siku ya leo. Maandiko inasema hiyo hali na hiyo hali mtu alijipata kwao nyumbani, hata kama aliokoka adumu hivyo akitaka. Tena niba sisi tumekataa kabisa. Salimia hiyo niba, mwambie sisi tumekataa kabisa. Hali yenye tulikuta tukiwa tulipozaliwa, tukakuta tulipokuwa tukiwa wakubwa, ya laana, ya maubaya, ya kutosaidika na kutofanikiwa, sisi tunasema hatutakaa hivyo. Tumekataa kabisa roho baya na maisha mabaya. Tena niba tumekataa kabisa. Ndio mwere. Haleluya. Wenye tuliitwa tukiwa, tukaokoka tukiwa, tumekataa hali ile tuliitwa tukiwa nayo. Tunataka sisi kuinuliwa, tunataka sisi kusonga mbele na kufanikiwa maishani. Haleluya. Maandiko inasema hivi. Je, Uliitwa mtumwa. Mtumwa ni kama slave. Asante ni slave. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Why you a slave? Ulikuwa mtumwa. Haleluya. Mtumwa ni kutumiwa na watu vibaya. Tena niba tumekataa kutumiwa vibaya. Wakati umefika sisi watu wa Jehova tuajiri wengine kazi na vibarua. Haleluya. Wakati umefika hata wewe uitane kibarua na ulipane. Wakati umefika ujenge, hata wewe uite watu wajenge kwako.
Amen.
Haleluya. Je, ulikuwa mtumwa? Were you a slave? Inasema hivi, je, uliitwa umtumwa? Usione ni vibaya. Sikiliza. Ati usione ni vibaya. Kuwa mtumwa na kuwa slave ni kitu baya. Haleluya. Hapa hii maandiko inaongeleza wale waokovu wenye tu hawatakagi mambo mingi. Hawatakagi mambo na kondoo, hawatakagi mambo na madume, hawatakagi mambo na maibada. Ndio wanaambiwa sababu ya maumivu, kutotaka kumwabudu Mungu na mali yao. Sasa walipo venye waliitwa wakae hivyo. Tell your neighbor, tunakataa kabisa jioni ya leo. Imagine ati wewe venye kuko kwenu na venye ulizaliwa ukakuta ati uishi na hiyo maisha na hiyo lineage tu na hiyo lineage, tumekataa kabisa. Na ni wakati wa kukata mambo kama hayo na kodi hizo tuweze kusaidia wale tuliacha kwa shida. Je, uliitwa au mtumwa? Eni. Wanjiru, imagine. Kuna wakati watu simama juu. Kuna wakati watu walikuwa nakuangalia sababu umeokoka. Sijui ati una shida kwa nyumba. Na sasa hiyo umetulia tu pale, huna shida na mtu. Lakini mama kama watu wanamkuta wanamwambia kwamba jifute kazi ya kufanya. Na sisemi kazi ya kufulia watu nguo ni baya na kuoshea watu manyumba. Hiyo yote kazi ni mzuri, zinapea watu pesa. But Wanjiru, imagine wewe lazima ufanye hiyo kazi. Yaani wewe mtu ine. Yaani kuna watu ambao wanafikiriaga ya kwamba fulani lazima ndiye ni tajiri. Ati mtu akitaka maid lazima akuje Emmanuel. Tumekataa kabisa. Tena ni tumekataa kabisa. Mtu akitaka mkulima, mtu akitaka ni ati ni tukiwa watu wa Mungu hatuwezi kaa tukiwa watumwa tena. Kama kwani kuna utumwa nyumbani, tunaukatia hapa na ni lazima tuinulie maibada.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati Mungu anasema wewe kama penye uliitwa ukiwa kaa hivi ukitaka. Ulikuwa mtumwa. Mtumwa ni kusema ni kama utumwa wa Misri, kutumiwa vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ihali baba ni baba yetu na ako mbinguni. Ati usikuwe na shida. Maandiko pale inasema ya kwamba je, uliitwa mtumwa usione ni vibaya, lakini kama, listen here, this strong word. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 7:20. Inasema pale 21 sasa. Je, uliitwa umtumwa usione ni vibaya, lakini kama ukiweza kuwa na uhuru afadhali kuutumia. Imagine. Lakini kama kunaweza patikana uhuru wa kutoka kwa utumwa, wa kutoka kwa slavery, kwa maisha magumu, hiyo nafasi utapata, afadhali uitumie. Nie ngoja niwaambie kitu moja. Mimi hakuna kitu siwezi kuja. Mimi hakuna kitu siwezi uza kwangu. Kama ninaweza uza nifanye kitu initoe. Kenya siwezi tu uza kwangu ni bibi na watoto. Bibi na watoto. Hiyo siwezi uza. Lakini zinaambia niko na oro unit hapo. Na siwekagi kitu, ndio nimefungwa oro unit. Uipe. Nakumbuka siku moja tulikuwa kwa shida, bibi yangu aliuza mpaka gasi ikiwa na kwa watu wa second hand. Aliuza gasi ikiwa na moto. Babu ya mashida na mashida tulikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Alichukua gas ilikuwa na moto akauza kwa second hand. Kuna wakati maisha ilikuwa imetukalia wewe. Na ngoja niwaambie kuna watu wanauliza kwani Reverend Njoroge alijisimamisha na miguu yake. Na kuna watu hapa wanatupwa na wengine. Nani alikwambia unaweza simama? We, nimejisimamisha na kanisa ya Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry. Huonagi kanoni hapa? Kanoni ni wa hii kanisa?
Caroline wa Emmanuel. Niĩ ndaigire ndĩrũgamie na magũrũ makwa ũkũringwo nĩ ngoma ũkue. Nilisema sitaki mambo ya watu. Mimi nataka kujisimamisha. Unajisimamisha kwa kazi yako ama ya Mwenyezi Mungu? Ya Mungu tunadiriki na shetani. Jaribu kidogo peke yako hapo. Na bila baraka ya mababa zenu. Niwaambie hii kanisa msione tu nikiwa nasimamaga hapa bure. Mimi ni mzazi, niko na baraka. Ambao huwa anabariki watu na Bwana Yesu asifiwe. Mtu hawezi kosa kutii hapa na kunyenyekea hapa na kuniheshimu na kuheshimu mafuta yangu, alafu ati yeye akajisimamishe. Kwani Mungu sio mpango? Mtu akosa kunyenyekea hapa, kutii hapa, alafu ati akajisimamisha na hapo ati hatuelewani. Mimi kama mtu ako na pepo ndani yake na imekosa kuondoka na imekosa kuondoka na ni mtu Judas, si atajinyoka tu siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kutapatikana nafasi, itumiwe vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, ulitoa mtumwa? Usione ni vibaya, lakini kama ukiweza kuwa na uhuru, afadhali kuutumia. Hakuna kitu kizuri kama kupata uhuru, na unapopata utumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuondoa ndani ya uslavery na kukuondoa katika ile hali uliitokuwa ndani yake. Ndio hata watu watamani wokovu. Na nimesema njia ingine mzuri ni kutafuta kondoo. Na nimesema hiyo kondoo usikuja hapa na ile bahasha unafikiria. Na nimesema hapa nitaomba na tutaomba, nitawaombea. And I know very well that Mungu mwenye anapeanaga mali ako na kondoo ameweka kwa sababu yako. And that day God will provide everything we require in this life. Itakuwa tarehe 23 na tuko 2023, kwa hivyo ni siku ya kubadilishiwa maisha huu mwaka. Haleluya! Hiyo hali ulikuta kwani lazima uiondokee ndio uweze kusaidia wengine. Huku nje kuna watoto wanafaa kusomeshwa, wazazi wao hawana nguvu. Wamefungwa na hawajui wamefungwa. Wanahitaji tu mtu fulani afunguke awasomeshe. Yeah? Kuna watu hawana maguo, kuna watu wako na maisha ngumu. Hizo sababu nafungua mimi makanisa, ndio hiyo wakasaidia na hapo hata yeye, mwingine akasaidia na hapo hata yeye. Maisha ilikuwa mazuri. Lazima tuchoke na utumwa, lazima tuchoke na uslavery. Lazima tuchoke kabisa. Mimi nataka washirika wangu miaka inakuja niitwe nikafungue manyumba yao. Ama uji kuitishwa rent sio mzuri miaka yote. Guy, nani hapa anafurahiaga wakati wote na maagent na watu wa nyumba? Lazima wewe utoke hiyo level uachie wengi. Ni wakikomboa hizo nyumba pia nao wanaondoka wanaachia wengine. Watu hawakosi kuzaliwa, lakini siwe uniambia kwamba utaishi hapa ukomboa nyumba ya wenyewe. Hapana. Lazima uongoke uache wengine pale. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si kuna Mungu mbinguni. Tumekataa ile hali tuliyoitwa nayo
Kabisa.
ile hali ya kiboma kwetu, ile hali ya kina hapana, lazima tuikatae kabisa. Tuikatae kabisa. Imagine kwa masikini unakutaga stani ameiamua hawatapita class 8. Wakipita hapo ni vita. Lazima tujue kuna Mungu anatupenda na kuna Mungu anatujali. Thursday ya leo nitakapokuombea, uende nyumbani ukijua kuna kondoo inahitajika. Na sababu kuna the provider who is in heaven, he shall provide everything for everybody. Na nimesema naye, ukipewa pesa ya kondoo 10,000, sababu zitapeanwa sana hiyo pesa. Tena ni itapeanwa. Na mugeithio mwe ni kuheanwo ni Ngai. Zitapeanwa. And I'm sure of that. Na hiyo mabaza mjue itaandikwa majina, zitaandikwa majina. Haya kine gwe ikandikwa marĩtwa, zitaandikwa majina. So Esther. Zitaandikwa maji. And I know there is a provider somewhere. Mimi juzi Mungu aliniambia kuna muujiza unakuja. I received 43,000. Na siku nyingine pia Mungu aliniambia anakuja, akanipa 50. Kuna siku nyingine akaniambia anakuja, akanipa ai, anakujaga mtu wa Mungu. What I normally say, I know my God is a faithful one. Hallelujah. Lazima tutoe makondoo tu qualify kurashirio. Kuna mabibi hapa, mama hapa wengine mahali haijapelekwa kwao. Nashukuru sababu boma ya kina evangelist walijikakamua na Mungu akaonekana. Sasa hiyo boma ako na baraka. Wajiro, silipeleka hiyo mama.
Si ulipeleka your dad na akapeleka mali. Hey, we unadhani itakupupuziza? We yako imepelekwa? Eh? Si unaona hapa huyo mzee sababu ninamjua na sijamuona hivi karibuni, muende mwambie mujathukite mamoithe uria. Anasema lazima kondoo ikuliwe kwetu. Magari. Huyo mzee sababu nilimuonaga hapa, uende umwambie Pastor Njoroge ama Reverend Njoroge anasema mahali pere. Mama Ramsey. Endi. Huyo baba akina baba huyo mzee wako mwe father in law. Uende umwambie we mzee. Si naonaga mnapatananga naye umwambie yake na hali ya baba. Namba kumbuka. Manyambura yako imepelekwa. Lazima mali pere. Na hii zipo muziki. Sababu najua mimi niko na kiwango yangu kama mchungaji ya maishani mwako, lakini pia kuna mambo ya mzazi maishani mwako. Na yote lazima itimie. Hao wazee walipumzika, walipopata tutoto tuwili tutatu wakadhani wamefika. Uende waambie bado hawajafika. Nitawachokoza na maombi wapeleke mahali. Haleluya! Simama juu mahali uko na utabarikiwa. Hey, twakupenda, twakupenda, maana ni wewe Bwana. Ah, twakupenda, twakupenda, maana ni wewe Bwana. Ah, twakupenda, twakupenda, maana ni wewe Bwana. Ah, tukuitapo, tukuitapo, Bwana.